إنما الأعمال بالنيات.
أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapenda waumini, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya takwa. Na mtu huwa na takwa pindi atakapokuwa ni mwenye kufuata maamrisho yake Allah, na pindi atakapokuwa ni mwenye kuepukana na makatazo yake, na pindi atakapokuwa ni mwenye kumshukuru kwa neema zake. Haya mambo matatu yakipatikana katika maisha ya Muislamu, basi atakuwa katika muttaqin, na anayekuwa na takwa ameahidiwa mafanikio na mazuri hapa duniani na pia kesho akhera. Ayuha alahibba, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotumiliza kwetu hakuwa ni mwenye kuona jambo la kheri ila alituamrisha, wala hakuona jambo la shari ila alitukanya na kutuzuia. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo yametuhimiza sisi Waislamu ni kudhihirisha undugu na mapenzi yapatikane baina ya Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika Qur'ani ya kwamba kuna undugu ulioko baina waumini, na chimbuko ya undugu huu tokana na imani waliokuwa nayo. Maadamu mimi na wewe tuko katika njia moja, twamwabudu Mola moja, twafata kitabu kimoja, twaelekea kibla moja, mtume wetu ni moja, basi hii yatufanya tuwe ni mandugu. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika waumini ni mandugu. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam akatilia mkazo na kutuhimiza tuwe ni wenye kudhihirisha undugu wetu kama Waislamu. Akabainisha akasema, almuslimu akhul muslim. Lakini hivyo hivyo akatuelekeza baadhi ya mambo ambayo yakipatikana katika maisha yetu undugu utakosekana, waumini hawatakuwa mandugu. Bali mambo haya ambayo aliyetukanya, ambayo nitakaoeleza, sifa hizi tano ambazo huvunja undugu, ikipatikana katika familia moja, tumbo moja, watoto wametoka mama moja baba moja, mmoja katika haya mambo matano yakipatikana, undugu hukosekana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatubainishia ni mambo gani hupelekea undugu kuvunjika, imma iwe ni ya kiimani, ama iwe ya kiukoo, ama iwe ya kifamilia, ama iwe ni mtu ni ndugu wa kidamu. Mambo haya yakipatikana, undugu hakuna tena. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam akatuelekeza kama ilivyokuja katika hadithi alladhi rawahu al-Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslimu akhu almuslim la yadhlimu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Attaqwa hahuna.
Wayushiru ila sadri thalatha marrat, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, bihasbi imri'in min ash-sharr an yahqira akhahu almuslim. Kullu almuslimu ala almuslimi haram, damuhu wa maluhu wa irduhu. Wapendwa waumini, hadithi hii tukufu na mafundisho haya anayetusimulia Nabii Hurairah radhiyallahu anhu, hadith maneno machache, lakini Waislamu wakitekeleza maana haya yakipatikana katika jamii, basi undugu wa kiimani itapatikana. Mambo haya, mafundisho haya tukiyatekeleza katika maisha yetu, katika boma moja, watu damu moja, undugu utapatikana na maelewano. Lakini tusipofuata mwongozo huu, basi hakuna umoja itapatikana baina waumini, bali hata katika familia moja hakuna maelewano yatakayopatikana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala musiwe ni wenye kuongezeana bei katika bidhaa na biashara, na tutakuja tutafafanua. Wala tabaghadhu, na wala msichukiane, wala tadabaru, na wala msipatiane migongo, hakuna anayemsalimia mwenzake. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, na mmoja wenu asiende kununua bidhaa akamchukua akamuiba customer mwenzake, na tutafafanua zaidi. Baada ya kutukataza haya mambo matano, wakunu ibadallahi ikhwana, na nyinyi waja wa Allah kuweni mandugu. Na undugu huu umejengeka katika msingi gani? Almuslimu akhul muslim, Mslamu ni ndugu ya mslamu mwenzake. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala pindi anapotaka kusaidiwa hamwachi, wala yakdhibuhu, wala hawi ni mwenye kumdanganya, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Kwa nini umdharau mwenzako na huenda ana takwa na hujui? Na takwa hii huwezi kujua kwa mandhari ya mtu. Ar-Rasul akabainisha, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yushiru ila sadrihi thalatha marrat, na yuelekeza katika moyo wake, akiashiria katika moyo. Hii takwa imo katika moyo, akaelekeza mara tatu na kubainisha. Baada ya kuashiria akasema, bihasbi mri'in min ash-shar, yatosheleza iwe ni shari tosha, huhitaji dhambi nyingine. Hili dhambi moja tosha ya kukuangamiza. Dhambi gani? Bihasbi mri'in min ash-shar an yahqira akhahu muslim, amdharau ndugu yake Mslamu. Kullu almuslimu ala almuslimi haram, Mslamu juu ya Mslamu kuna mambo kadhaa ni haramu. Ni yapi? Damu yake usikaribie, mali yake usikaribie, heshima yake usikaribie. Ahibati fillah, tuchukue nukta moja baada ya nyingine. Ar-Rasul asema la wala tahasadu, msihusudiane. Ma huwa alhasad? Alhasad huwa tamanni zawali an-ni'ma ala alghayr, ni wewe kutamani neema aliyopewa mtu fulani akose. Na hii hasad ulama wamebainisha kwa katika daraja tatu. Daraja ya kwanza, wamwona fulani amepewa neema na wewe ukatamani hiyo neema. Hii si hasad, hii ni ghibta. Kitu utakachofanya ni kwamba fulani amepewa neema fulani, ukatamani na mimi Allah nipatie. Hii si uhasidi, bali utamwombea Allah mbarikie na mimi nipatie kama ulivyompatia. Lakini hii haikusudiwi katika hadithi hii. Lakini kinachokusudiwa, kilichokatazwa ni kumwona mwenzako ana neema kisha usifurahie. Hii ni hasad daraja ya kwanza. Yaani mtu wakasirika kazi ya Mwenyezi Mungu, kana kwamba wamkosoa Mwenyezi Mungu, kwa nini amempatia huyu na mwenye kugawanya neema ni Mwenyezi Mungu? Kwa nini uwe ni mwenye kuwa na hasira ama hufurahii kazi ya Mwenyezi Mungu? Eti wewe utamfundisha Mwenyezi Mungu kazi yake? Mwenyezi Mungu amempatia, kwa nini wewe kana kwamba mkosoa Mwenyezi Mungu kumwambia kwamba alikuwa hafai kupewa? Usiwe na tabia ya kuona kwamba mwenzako ameneemeshwa kisha ukawa ni mwenye kuwa hauna furaha na hiyo neema aliyopewa. Waliyadhu billah. Hii ni level ya kwanza ya hasad iliyokatazwa. Level ya pili ya hasad iliyokatazwa ni kwamba watamani hiyo neema aliyopewa hufurahii, watamani apokonywe upewe wewe. Waliyadhu billah. Level ya kwanza hufurahii, watamani aondoshewe.
Level ya pili, daraja ya pili ni kwamba watamani huyu mtu neema hii aliyopewa hufurahi, watamani apokonywe upewe wewe. Hii ni level ya pili ya hasad. Na iliyekuwa mbaya zaidi, akhbathuha, na iliyekuwa mbaya zaidi ni mtu ambaye hufurahii neema aliyopewa huyu mwenzako na watamani asipewe, hata kama we hautapata, bora tusikose sote, lakini huyu asipate. Ni kuonesha ubaya na uchafu uliokuwa katika moyo wa mtu, na hii ndio hasad iliyokuwa mbaya zaidi. Hasad aina gani? Pili, waona mtu ameneemeshwa, Allah amemkirimu, hukufurahia, haukutosheka hapo, ukatamani huyu mtu neema hii apokonywe. Haukukomea hapo, hukutamani asema afadhali tukose sote, lakini huyu asipate. Ni kuonesha namna ulivyokuwa na uovu katika moyo wako. Maashara almuslimin, ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wala tahasadu, msikuwe na hii tabia kuhusudiana. Na pindi uhasidi utakapopatikana katika jamii, hakuna undugu baina ya Waislamu, hakuna undugu katika jamii, hakuna undugu katika familia moja, tumbo moja, mama moja, baba moja, hakuna wema, hakuna maelewano ikiwa tabia hii moja uhasidi itapatikana. Ndipo Rasul atuongoza kutupatia mwelekeo vipi tutakuwa ni wenye kuelewana na kushikamana na tukawa safu moja. Basi epukaneni na uhasidi. Ayuha almu'min, ukimwona mwenzako ameneemeshwa, ukasikia kitu ndani ya moyo wako na shetani akakushawishi, usimfuate shetani wala usikuchukue mwelekeo anayokupatia, bali sema ya Rab, huyu mneemeshe na mbarikie katika neema yake, ili umdhalilishe shetani na wasiwasi aliyokupatia awe ni mwenye kurudi nayo. La shak mwanadamu akiona cha mwenzake atatamani, lakini usiwe na tabia kutamani mwenzako apokonywe, au usiwe na tabia ya kutofurahia neema aliyoneemesha mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu anayekuwa na uhasidi hana raha duniani na hana khairi kesho akhira. Ama al-akhira, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha yule mtu ambaye ana tabia uhasidi hali yake itakuwa vipi. Qala sallallahu alayhi wasallam, innal hasada ta'kulu al-hasanat kama ta'kulu an-naru al-hatab. Innal hasada ta'kulu al-hasanat kama ya'kulu an-naru al-hatab. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam awaonya watu ambao waliokuwa na maradhi ya moyo, waliokuwa na tabia uhasidi. Awaambiaje? Ole wenu, epukaneni na uhasidi. Kwa nini? Kwa sababu anayekuwa na uhasidi atakuwa ni mwenye kujuta siku ya Kiyama. Kivipi? Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, uhasidi inakula thawabu zako. Ijumaa ulioswali inakula thawabu zako, alfajiri ulioswali inakula thawabu zako. Takulu alhasanat kama yakulu naru alhatab, kama vile moto inavyokula kuni, na ukiweka kuni ndani ya moto itakula ile moto mpaka mwisho itakuwa jivu. Wakadhalika alhasad, siku ya Kiyama ukiona kwamba nimefunga, nimeswali, nimeenda hija, lakini ulikuwa na tabia uhasidi, wafika mbele ya Mwenyezi Mungu waona thawabu zako zote zimelika. Hiyo ni malipo na msubiri kesho akhira. Ama dunya la rahata lahu wala istiqrar. Ama katika dunia hana raha, hana utulivu, hakui ni mwenye kukaa kwa wema. Kila unapomwona ana dhiki, kila unapomwona hana raha. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba mwenzake ameneemeshwa na hajafurahia. Usiingilie kazi ya Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, katika mambo ambayo inaovunja undugu katika Uislamu na Rasul ametukataza, wala tanajashu. At-tanajush hiya raf'u al-bay', hiya raf'u as-sil'a fi al-bay', ni katika mnada, katika auction. Akasema mtu nauza hii kwa 100,000, ukaelewana na mtu mwingine pale ipandishe bei japokuwa hata nunua. Akaja mtu akasema nitanunua kwa 100,000. Yule mlioelewana akasema nitanunua kwa 120,000. Ikabidi huyu aseme na mimi nitanunua kwa 125,000.
Akasema tena kwa 150,000. Ikabidi huyu mwenye kutaka kununua bidhaa hiyo aseme nitanunua kwa 160,000. Lakini huyu mwenye kuongeza bei, nia yake si kununua, ni kupandisha bei ili huyu mtu apate kununua kwa bei ya juu zaidi. Hii huleta chuki baina ya Waislamu na huleta madhara na undugu hukosekana. Qala sallallahu alayhi wasallam, wala tanajashu. Kisha akatoa wasia watatu. Wasia watatu akasema, wala tabaghadhu, msichukiane. Msichukiane. Kwa nini? Kwa sababu chuki itawafungulia milango ya shari. Ukimchukia mwenzako, basi utakuwa ni wepesi kumsengenya, itakuwa ni wepesi ni kwa kumtaja kwa ubaya, eti kwa sababu humpendi. Unapomchukia mtu inakuwa ni sahali kumdhulumu, inakuwa ni sahali kumletea maafa, inakuwa ni wepesi sana. Lakini pindi unapokuwa ni mwenye kujizuia na tabia ya chuki, basi utakuwa ni mwenye kufanikiwa, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amebainisha ya kwamba katika sababu ya watu kuingia peponi ni watu kupendana. Katika sababu ya mtu kuahidiwa kuingia pepo ni kwamba hana chuki na Muislamu yoyote. Qala sallallahu alayhi wasallam, lan tadkhulu aljannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, lan tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamutaingia janna, haiwezekani muingie janna, pepo ya Allah, mpaka muwe na imani. Asiyekuwa na imani janna ni haramu kwake. Walan tu'minu hatta tahabu, na imani hii haitadhihirika wala hakuna ushahidi wa imani yako kama hautakuwa na tabia kuwatakia mazuri watu na kuwapenda watu. Ayuha alahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaeleza sababu ya kueneza mapenzi baina ya waumini, kumkimwona ndugu yako, afshu salama bainakum, wamtakia khairi na kumwombea dua ukisema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini anayekuwa na tabia chuki, basi bilaks inaonesha ana udhaifu katika imani, na anayekuwa na shida katika imani yake, basi huenda asiingie katika pepo ya Allah jalla fi'ula. Wala tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru. Atadabur, usimpatie ndugu yako mgongo, akuja mbele yako eti kwa sababu mmekosana wampa mgongo, hutaki kumsalimia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika sababu yenye kupelekea undugu kukosekana ni kila mmoja kumpatia mgongo mwenzake, hataki kumsalimia. Ayuha almu'min, ikiwa kuna ndugu ambaye uko naye na humsalimii, ukimwona wampa mgongo, basi ujue kwamba wewe walivunja undugu katika jamii na waleta utesi katika familia. Ikiwa kila mmoja atakuwa ni mwenye kumpatia mgongo mwenzake, huyu angalia kule na huyu angalia kule, akimwona fulani yaje eti kwa sababu hataki kumwamkua, eti kwa sababu hataki kumpa salamu, yuahepa. Hiyo ndo Mtume alichotukataza akasema, wala tadabaru. Kisha akatoa wasia watano, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Na hii hasatan iko katika wafanyabiashara. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu asiwe ni mwenye kuuza na kuiba customer mwenzake. Mathalan, wauza bidhaa, ukamwona mwenzako pia yauza bidhaa kama hiyo, akaingia mteja yanunua kwake, wakaelewana, ukamwambia usinunue kwake, njoo kwangu mimi nitakupatia kwa kiwango fulani. Mkaelewana, hata iwe ni kitu ndogo kiasi cha matunda, mama mboga, ambia huwa akuuzia tomato kwa kilo ngapi? Kilo moja kuuzia kwa kilo shilingi 200, njoo mimi nitakuuzia kwa kilo 180. Ar-Rasul atukataza. Hawa wawili washaelewana, washakubaliana, kwa nini kumuiba mteja wa fulani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atukataza. Iwe ni biashara ndogo kama kuuza mboga, ama iwe ni biashara kubwa kama kujenga manyumba. Ploti hii nitakuuzia mimi, usinunue hiyo ploti, mimi nitakufanyia kwa bei fulani, mimi nitapunguza commission yangu. Yule ya kugonga, Ar-Rasul atukataza, asema msifanye hivyo.
Na katika riwaya nyingine imekuja, wala yakhtib ahadukum ala khitbati akhihi, na mmoja wenu asipeleke posa kwa mwanamke ambaye ashapelekewa posa. Wajua ya kwamba mwanamke huyu ameposwa, japokuwa harusi haijafanyika, usiende kwa nyuma ukaelewana na yule msichana ukamwambia mimi nitakuoa, achana naye. La, wacha aliyepeleka posa ajibie. Ikiwa ameambiwa la, hatukujakubali posa yako, ndipo uende upeleke posa. Lakini waenda kupeleka posa kwa msichana au kwa familia, wajua ya kwamba tayari umechanguliwa. Ar-Rasul atukataza, asema hii huvunja undugu katika jamii. Ayuha alahibba, baada ya kutupatia mwelekeo huu, Ar-Rasul akasema wakunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah, kuweni mandugu, kuweni mandugu. Na undugu huu utajengeka katika msingi gani? Akabainisha akasema, almuslimu akhul muslim, kila mtu anayesema la ilaha illa Allah katika dunia hii ni ndugu yako, au yuko katika mashariki ya ardhi ama magharibi ya ardhi. Bimujarrad, kwa kusema la ilaha illa Allah ni ndugu yako. Na wewe kama Mwislamu kuwa na tabia ya kumthamini mtu anayekuja kwako kwa neno la ilaha illa Allah. Maadamu huyo amesema la ilaha illa Allah, mpokee vizuri, simama naye na uwe pamoja naye. Ayuha alahibba, almuslimu akhul muslim. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akabainisha undugu huu utapatikana vipi. Isiwe maneno ya mdomo, isiwe ni watu wenye kuzungumza tu, lakini kwa vitendo tutajua vipi kwamba sisi ni mandugu. La yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Waislamu ni mandugu, hawadhulumiani, hawadhulumiani. La yadhlimuhu wala yakhdhuluhu, na wakati anapotaka umnusuru humwachi peke yake, wasimama naye. La yakhdhuluhu wala yakdhibuhu, wala huyu ni mwenye kumdanganya ndugu yako Muislamu, ukamwekea mtego ukamdanganya, hii yeye akakusadiki akaona kwamba unayemwambia ni ukweli, kisha baadaye kuja kugundua kwamba huyu kumbe alinidanganya. Wala yahqiruhu, wala humdharau ndugu yako Muislamu. Wamdharau kwa msingi gani? Vipimo ya kujua kwamba fulani wewe ni bora kuliko yeye ni mtu kuwa na takwa. Na huyu utamdharau vipi? Utajuaje kwamba una takwa kumshinda? Huwezi kujua. Ndipo Rasul akasema usimdharau ndugu yako. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ya kwamba mbora wetu ni anayekuwa na takwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Sasa wewe labda uwe na takwa ndio utajua kwamba ni bora kuliko huyu, lakini hii takwa huwezi kujua kwamba huyu wamshinda. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam qala attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Takwa iko katika kifua, takwa iko katika kifua, takwa iko katika moyo wa mtu. Huwezi kujua kwamba huu mimi namshinda katika ucha Mungu. Vipi umdharau? Vipi muone kwamba fulani mimi niko juu yake? Kwa sababu vipimo ambavyo tunatakana tutumie ni takwa, na hii takwa pia huwezi kujua kwa sababu yamefichika. Lakini ukitumia vipimo eti kwa sababu wamshinda elimu, eti kwa sababu wamshinda kwa amali ya khairi, eti kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa nguvu kama kijana, au Mwenyezi Mungu amekupa urembo kama mwanamke, vile wanavyokuwa ni wenye kudharauliana, akajiona mja yuko juu ya wenzake, eti kwa sababu ya familia, eti kwa sababu ya mali, eti kwa sababu ya umashuhuri uliokuwa nayo, ikakupelekea kuona kwamba fulani ni duni, basi vipimo hivi havizingatii. Kipimo peke yake kinachozingatiwa kujua kwamba wewe ni mbora kuliko ndugu yako Muislamu ni takwa peke yake. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Na hii takwa pia huwezi kujua kwamba umshinda mtu katika takwa, kwa sababu takwa ni siri iliyoko baina mja na Allah. Kuna mambo yaliyo ndani ya moyo hakuna anayekuwa ni mwenye kuyajua. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutoa mwongozo kumalizia, akasema bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akha al-muslim, yatosheleza ni shari bora ya kwamba ndugu yako wamdharau. Huhitaji dhambi nyingine, huhitaji kumasi Mwenyezi Mungu. Dhambi moja, Mwenyezi Mungu angalie katika moyo wako, aone kwamba wamwona fulani yuko chini yangu, fulani ni duni kuliko mimi, mimi niko juu yake.
Hiyo peke yake Allah akiona katika moyo wako, basi ujue kwamba uko katika hatari. Wamwona fulani yuko chini yangu, namshinda kwa elimu, namshinda kwa mali, namshinda kwa jina, namshinda kwa nasaba. Mimi nimetoka kutoka kabila ya juu, ametoka kutoka kabila ya chini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ole wako, Mwenyezi Mungu asione katika moyo wako kwamba mwana fulani yuko chini yangu. Ayuha alahibba, ikiwa utakuwa ni mwenye kudharau watu, ndugu yako Muislamu, Ar-Rasul akuonya kuambia bihasbi mri'in min ash-shar, hiyo peke yake tosha, that is enough. Huhitaji sababu nyingine ya kuingia motoni. Huhitaji kuzini, huhitaji kuua, huhitaji kuiba, huhitaji ushirikina. Hiyo peke yake ni shari tosha kukuingiza wewe motoni. Bihasbi mri'in min ash-shar an yahqira akhahu. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akatubainishia mambo matatu tujilinde nao. Ndugu Muislamu ambaye unaikuwa naye, vitu vitatu vyake usiviguse. Ni yepi? Tutaangalia katika sehemu ya pili ya khutba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil mustafa. Ayuha alahibba, katika khutba yetu tumeangazia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza tuwe ni wenye kudhihirisha undugu wetu na undugu upatikane baina waumini. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake, na akatueleza kwamba kuna baadhi ya mambo yakipatikana itavunja undugu, sawa iwe ni undugu katika dini au iwe undugu katika familia au iwe undugu katika jamaa au katika jamii, hii itapelekea undugu kukosekana. Akabainisha akasema, wala tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Kisha akasema, almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu attaqwa hahuna, thumma yushiru ila sadrihi thalatha marrat, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, bihasbi imri'in min ash-sharr an yahqira akhahu muslim. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, kullu almuslimu ala almuslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, mambo matatu usiyakaribie juu ya Muislamu mwenzako. Usikaribie damu yake, usiguse mali yake, na usimharibie heshima yake. Ama damu, kumua ama kumpiga au kumumuiza katika mwili wake, au maluhu, anachokimiliki mali yake ukamwibia ama ukamharibia, irdhuhu, ama heshima yake ukawa ni mwenye kumsingizia uongo na kumzuilia na kumpakazia na kumpakizia mambo ambayo sio kweli na kumsengenya. Wewe kama Muislamu ujue ya kwamba Muislamu yoyote duniani ambaye yuko na wewe, usikaribie mali yake, usikaribie damu yake, na usikaribie heshima yake, usimtaje kwa ubaya, usimsengenye ndugu yako Muislamu. Haya mambo matatu ukiweza kuwa nayo, basi utakuwa ni mwenye kukaa kwa amani na utakuwa kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala umehakikisha undugu umepatikana katika jamii. Humudhi mtu kwa mali yake, humudhi mtu kwa mwili wake, kwa mwili yake, wala humudhi mtu kwa heshima yake. Ayuha alahibba, undugu utapatikana pindi tutafata wasia hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tusipofata wasia huu, hakuna undugu wa Kiislamu utakaopatikana, wala hakuna undugu katika jamii itakaopatikana, wala hakuna undugu katika ukoo utakaopatikana, bali hakuna undugu utakaopatikana katika familia moja ikiwa wasia huu hatutafata. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi binafsi wa thanna bi malaikatihi alqudsi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa bi sibtain Ali ibn Abi Talib Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma aslih ahwal al-muslimina fi kulli makan fi mashariq al-ardi wa magharibiha. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi as-Sudan wa fi al-Habash wa fi as-Somal wa fi al-Yaman wa fi al-Afghan wa fi al-Iraq wa fi Suria wa fi Lubnan wa fi Bangladesh wa fi Kashmir wa fi Rohingya wa fi kulli makan. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi Filastin. Allahumma kun lahum mu'inan wa nasira wa muayyidan wa dhahira. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim. Allahumma a'inhum wa la tu'in alayhim. Allahumma amkur lahum wa la tamkur alayhim. Allahumma ansurhum ala man bagha alayhim. Allahumma la tushmit bihim aduwan wa la hasida. Allahumma alayka bi'a'da'i ad-din fa innahum la yu'jizunak. Allahumma alayka bil yahudi wa man awanahum. Allahumma arina fihim ajaib qudratik. Allahumma la tarfa' lahum raya wa la tuhaqqiq lahum ghaya, waj'al liman khalfahum ibratan wa aya. Allahumma ya munzil al-kitab, ya mujri as-sahab, ya sari' al-hisab, ya hazim al-ahzab, ihzimhum wa zalzilhum ya qawi ya aziz. Allahumma ij'al hadha al-balada amina. Allahumma ij'al Kenya baladan amina. Allahumma ij'al Kenya baladan amina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma farrij hammal mahmumin minal muslimin wa nafis al-karba 'anil makrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin wa fukka asra al-ma'surin warham mauta al-muslimin washfi jami'a marda al-muslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.